Shoprite.
Kwa jina naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, kwa kifupi TASAC au Tanzania Shipping Agencies Corporation, na tupo hapa leo kwa ajili ya kupata mafunzo kwa maana ya katika chuo chetu cha bahari cha Dar es Salaam, kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute. Sisi shirika la uwakala wa meli Tanzania, moja ya jukumu ambalo tunalo ni kuwezesha sekta hii ya usafiri majini ikiwemo na wanaofanya kazi katika sekta hii kwa maana ya mabaharia kuweza kupata mafunzo kutoka shirika la bahari duniani kwa maana ya International Maritime Organization. Hivyo kwa kushirikiana na wizara tuliomba mafunzo haya kutoka shirika la bahari duniani na wataalamu wamekubali. Kwa hiyo wamekuja hapa nchini, watakuwepo leo mpaka tarehe 24 kwa ajili ya mafunzo haya kwa walimu wetu wa chuo cha bahari. Jukumu kubwa pia vile vile la shirika la uwakala wa meli Tanzania kwa maana ya TASAC pia vile vile ni kukiwezesha chuo kupata mafunzo haya kutoka katika shirika la bahari duniani ili kukuza viwango vya elimu kwa maana ya mabaharia wetu ambao watakuwa wanatoka katika chuo chetu kuweza kupata soko huko ambako wanaweza kwenda kufanya kazi, kwa sababu watakuwa wamepata elimu kutoka kwa walimu ambao nao wamefunzwa vizuri na washauri kwa maana ya consultants ambao wanatokea nchi mbalimbali na wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi tuko hapa leo kuanza mafunzo hayo na yataisha Ijumaa. Manufaa ni mengi kusema ukweli. Kwanza niseme tu kuwa na IMO washauri mbalimbali ambao wanaletwa na IMO kwa maana ya IMO consultants tulikuwa nao hapa Desemba. Faida ya kwanza kabisa, kwanza ni kuitangaza nchi. Kuitangaza nchi, hawa watu ambao wapo kwenye hii sekta wanajua, yaani unapokuwa unafanya kazi karibu na shirika la bahari duniani, shirika ambalo limepewa dhamana kusimamia ulinzi, usalama, lakini pia vile vile uchafuzi wa mazingira ya kwenye maji. Hii yenyewe tu inaijengea nchi sifa kubwa kwamba tayari sisi tunafanya kazi na shirika la bahari duniani. Hivyo basi, kwa faida ya kwanza kubwa ni kuijengea nchi sifa kwa mataifa mengine, kwa maana ya mataifa ambayo yanasajili meli nyingi, wakishaona kwamba hata washauri wenyewe wa shirika la bahari duniani walikuwa Tanzania wamefanya mafunzo, hivyo hiyo tu yenyewe inawezekana ikawa ikaleta matokeo chanya mengi makubwa sana ambayo yanaweza yakajigawanya huko mbele mpaka watu wakashangaa.
Kwa jina naitwa Tumaini Shabani Gurumo, ni kaimu mkuu wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kimepewa mamlaka kwa sheria ya Bunge kutoa elimu na mafunzo ya mabaharia pamoja na elimu na mafunzo ya masuala mengine yanayohusu bahari. Na ndio maana mbali na kufundisha mabaharia pia tunafundisha lojistiki za usafirishaji, lojistiki za bandari na vitu vinavyohusiana na hivyo. Kwa hiyo jukumu kubwa ni hilo la elimu na mafunzo, lakini pia tunafanya tafiti na kutoa ushauri kwa serikali pamoja na taasisi nyingine ambazo si za serikali. Kinachofanyika leo ambacho ni mafunzo ya huu mkataba wa kimataifa unaoitwa kwa kifupi STCW 1978. Mkataba huu wa kimataifa ndio unaotoa miongozo ya namna gani elimu na mafunzo ya mabaharia yaendeshwe. Unapompatia mafunzo trainer, inaitwa training of training. Unapompatia mafunzo mwalimu akawa amefuzu, amebobea, yuko katika viwango, maana yake wataenda kufaidika wale ambao tunawapa huduma, ambao ni mabaharia wa Kitanzania pamoja na mabaharia wengine ambao wanatoka nchi za jirani pia ambao wanakuja kupata hii elimu na mafunzo kwetu. Viwango hivi vinasaidia nini? Cheti anachopata baharia anayemaliza masomo yake Tanzania au Chuo cha Bahari Dar es Salaam, akafuzu, akapata cheti, anapanua wigo wa kupata ajira ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi.
Baharia anayetoka DMI au Chuo cha Bahari Dar es Salaam anatambulika katika meli yoyote ulimwenguni. Kwa hiyo kuna wigo mpana sana wa ajira na nafasi ziko nyingi bado za ajira katika upande wa mabaharia. Kwa hiyo natoa wito pia kwa vijana wa Kitanzania, wazazi, walezi, waone kwamba kuna fursa katika upande huu wa elimu ya mabaharia ili tuondoe vijana mtaani wapate ajira za kimataifa.
Naitwa Mhandisi Juma Kapaya. Ni mkuu wa idara ya Professional Development Service, Chuo cha Bahari Dar es Salaam, yani DMI. Kinachofanyika hapa katika upande wetu sisi kama walimu kina manufaa makubwa. Kwanza kabisa kinatuandaa sisi kama walimu kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya ubaharia kuanzia level ya chini, yani mwanzo kabisa mpaka kufikia katika level ya uongozi. Katika taaluma yetu ya ubaharia tunakuwa tuna kada ya hawa tunawapa elimu ambapo kuna level ya ambayo inaitwa basic level na tunakwenda mpaka kwenye management level. Kwa hiyo kwa sisi tutakuwa tumepata elimu ya kutosha kwa ajili ya kuandaa hawa wanafunzi katika hicho kiwango ambacho tulichokisema kutoka kwenye level ya chini mpaka level ya utawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.